Na Mungu asifiwe sana. Fungua nami katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6 na 7. 4 mstari wa 6 na 7.
Kitabu cha Hosea 4:6 na 7. Nasoma.
Aha.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Aha.
mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi.
Aha.
Kwa kuwa umeacha kuyajali sheria ya Mungu wako, mimi nami sitawajali watoto wako. 7. Kadiri,
Hebu rudia tu mstari wa 6.
narudia Hosea chapter 4 verse 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Aha.
mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani
Aha. Number 1, usiwe kuhani kwa Mungu, usiwe kuhani, atakukataa usiwe kuhani.
kwangu mimi.
Aha.
Kwa kuwa umeacha kuijali sheria ya Mungu wako,
Umewacha kuijali sheria ya Mungu, mimi nami sitawajali watoto wako.
mimi nami sitawajali watoto wako. 7.
Aha.
Kadiri makuhani walivyoongezeka, ndivyo walivyozidi kutenda dhambi dhidi yangu.
Yes. Aha.
Walibadilisha utukufu wao kwa kitu cha aibu.
Walibadilisha utukufu wao kwa kitu cha aibu. Utukufu wa Mungu ulikuwa kwa makuhani, lakini wakabadilisha ikawa ni mambo ya aibu. Na Mungu asifiwe sana. Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Si kwa sababu hawakusoma, si kwa sababu hawana bidii, si kwa sababu hawaendangi kazi, si kwa sababu hawaishi Nairobi. Ni kwa sababu tu wamekosa maarifa. Na Mungu asifiwe sana. Naye Hosea anasema kwa sababu wameniwacha mimi. Mungu anasema kupitia kwa Hosea, kwa sababu wameniwacha mimi, nami nitawasahau watoto wao. Kuna maagano tu uliweka na Mungu na hiyo maagano hauyafuati. Kuna maarifa ulipewa na hujayafuata. Sawa na vile nimekuwa ninasema, usipotoa tithe, kile unaleta ni laana kwa watoto wako. Sasa sikiliza maandiko yanasema namna gani hapo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Na kwa kuwa mimi umeniacha na ukauvunja hata sheria yangu, nami nitawasahau watoto wako. Sasa si wewe utasahaulika, wale wanasahaulika ni watoto wako. Tukikuja sasa kwa kitabu cha ukoo, watoto wako hawataandikwa. Na Mungu asifiwe sana. Ulize jirani yako kama nasikia hiyo. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hapa mimi husema tuirudishe hii message nyuma kwa sababu haikukuwa. Baba yako ama babu yako aliangamizwa kwa kukosa maarifa, akaivunja na sheria ya Mungu. Taabu haitaenda kwa babu yako, taabu haijaenda kwa baba yako, taabu imekuja kwa watoto wa baba yako, si wewe, lakini watoto wa baba yako. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na Mungu asifiwe sana. Kumbe dunia hii tunapoona watu wanatembea wanateseka, wengi wao si kwamba wamerogwa, wengi wao si kwamba wamelaaniwa, ni baba zao wanafanya wateseke. Tunaweka mchawi, hata mchawi mahali hana hiyo nafasi. Tunaweka waganga mahali hata waganga Na Mungu asifiwe sana. Hosea tena anaongea polepole kabisa. Kuna uwezekano wewe unalia usiku na mchana, sina kazi kwa sababu sikusoma. Baba yangu angenipeleka shule ningelikuwa kwa kazi. Toa hapo baba yako, tafuta maarifa. Kitafuta maarifa kutoka kwa Mungu hautaangamia. Nikupe mfano kwa mzee tu yule amesema alipigwa na chuma. Pigwa na chuma. Si story, ni true story. Amelala peke yake, wao hukusikia. Usiku akajifunga vizuri shuka. Kafunga shuka vizuri asipigwe. Na akaona huku kwenye nilipigwa nifunikie. Bado alipigwa. Na Mungu asifiwe sana. Wewe mwenyewe umesikia tangu akuja hapa hajanyongwa. Na kuna kitu aliongea. Bishop ananituma maji, na akisha nituma maji ananiambia kwenda mwanga, kwenda fanya hivi, kwenda maarifa. Maarifa. Na Mungu asifiwe sana. Hosea amekaa akatengeneza kamkutano akasema, oh, watu hawataangamizwa kwa sababu ati hawakusoma, ama kwa sababu alizaliwa kwa kabila fulani, ama kwa sababu ati hana godfather. Hapana, ataangamizwa tu kwa kukosa maarifa. Mama mmoja kimbelembele, miaka imepita zaidi ya 10 tangu nikutana na yeye. Walikuwa wanakosana kila siku kwa ndoa yake, wanapigana kila siku, wanapigana kila siku. Wakati huo nilikuwa Nakuru 204. Nikakuja Kangemi tukakutana, nikasikia kilio chake. Statement tu si nasema Mungu anifundishe. Statement tu inaelewa nijue wewe ni kimbelembele kwa nyumba yako. Wewe ndio unafanyanga mnakosana. Kamsikiliza nikamwambia kwenda leta maji. Akaenda akaleta maji. Kamwambia basi wewe andaa chakula vile wewe unaandaa kila siku. But mzee akifika kunywa maji na usimese. Kunywa maji na usimese. Mpaka vile mtaenda kulala ndio umese. Mzee anakuja anaitisha kitu fulani analeta, anaitisha nini analeta, anaitisha nini analeta, anaitisha nini analeta. Basi ikifika saa ya kulala wanaenda wanalala. Mama anameza maji, wanaanza mastori mzuri, oh umetembeaje, inakuwa sawa. Asubuhi anasema kai, mtu wa Mungu, hiyo dawa yako ni kali. Ilinyamazisha mzee. Sasa ndio, endelea kutumia. Kesho yake tena akatumia. Kesho yake akatumia. Mambo inaenda nywele. Baada ya siku 3 ikaisha. Oh, iliisha, nilipigwa makofi. Oh. Amen. Amen. Maarifa. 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 Sasa aliporudi nimpatie ingine, nikamwambia hapana, sitakupatia ingine, nitabadilisha. Nitabadilisha nikupatie ingine. Kulikuwa na kama weke ingine nako si kama aka. Kanakaa smooth sana. Round kamekaa vizuri. Kamwambia sasa hii tutaenda kuchemsha kwa maji moto. Sababu nimeishika shika mikono yangu si salama na hata watu wengine wameshika. Ichemshe kwa maji moto kama zile sindano walikuwa wanachemsha. Unajua watu wa zamani kidogo wale tuna miaka kama sisi tulipitia maneno magumu sana. Wewe ni mgonjwa, umeenda hospitali, umepanga laini ya sindano, unaona ndio zile zinachemshwa tu hapo kwa maji moto. Toa nguo. Wanakudunga sindano unasikia utush. Ndio hiyo imeingia. Alafu dawa wanasukuma tu pole pole, hawakuanga na haraka. Wanasukuma pole pole mpaka unasikia kwa ulimi ndio hiyo. Ukitoka sasa kesho urudi ingine. Unarudi huko unatetemeka tu ni kama unaenda kwa kichinjio. Wakikupatia dawa ingine hata sijui corona queen ama malaria queen. Kai tachukuna hata mahali penye takani chukuna hata kwa watu hata uvumilie kidogo. Sasa afadhali sindano na sindano yenyewe kama mkuki. Afadhali kaleo. Ya leo hata mimi naweza sema duka 200. Mimi nyamaza tu. Sababu wanafanya tu umemaliza. Na Mungu asifiwe sana. Nimesikia daktari amepatikana anapima malaria bila kutoa damu, bila kudunga mtu. Naelewa ni mashini kama ile ukienda kwa ndege ama ukienda Mombasa.
Ukienda ukitumia training, unapita kwa hiyo mashine tu, inamulika kwa begi yako, uko na juice, uko na quincha na nini, bila mtu kuangalia ndani. Na Mungu asifiwe sana. Sasa huyu mama nikampatia kale kamawe, akaenda akachemsha maji vizuri, msaa alipofika akaweka kwa mdomo. Walienda kulala, akatoa, akaficha vizuri. Kaenda nayo siku 7. Aliporudi akaniambia, si uniuzie tu nikae nayo. Nikamwambia hapana, hii imemaliza kazi sasa, mambo kuisha leta. Alipoenda jioni akachapa. Sasa alipokuja nikamwambia kierere, wewe kimbele mbele, shona mdomo, utakaa kwa amani. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ni maarifa tu. Maarifa tu. Kuna uwezekano wewe unaandikwa kazi kila siku unafutwa, kila siku unafanya wiki moja umefutwa. Wewe kimbele mbele. Wewe kimbele mbele. Sasa fanya kazi hapa na hapa na hapa kwa bedroom huko usifike. Wewe unafanya kazi, kazi ndio huyo. Nijue mtosha na analanga wapi, unachungulia kwa kitanda. Ila masaa tunachungulia ndio hiyo wamekufikia. Na Mungu asifiwe sana. Sasa bosi ndio mbaya ama wewe ndio mbaya? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja akaniambia walienda kufanya kazi Lavington ya kuweka tiles kwa nyumba. Sasa wakakubaliana 50,000. Akaleta mafundi wengi akakusanya pamoja na wake akaweka. Mwenye nyumba anataka kazi ishe siku moja. Wakafanya kazi, ilipofika saa 10 kazi imeisha, wamefagia kumeng'ara wote. Basi ni ya mama tu, nyumba ya mama, akampigia simu akasema, bosi, kazi imeisha. Sasa unipatie mshahara. Akamwambia hata si lazima mimi nifike huko, najua kazi yako, ninatumana, lakini wale wamekula mandizi ninakata 3,000. Kulikuwa na wageni wale walikuwa wametembea nao, hajawafundisha tukienda kwa nyumba ya mtu usiguse kitu. Sasa hao walipoenda kwa rumu moja wakapata mandizi moja moja wanakula. Kumbe mwenyewe anawaona kwa CCTV tu pole pole. Na Mungu asifiwe sana. Sasa sema tu pesa natumana, lakini wale wamekula mandizi walipe 3,000. Na Mungu asifiwe sana. Watu wangu wanaangamiza kwa kukosa nini? Maarifa. Tangu wewe ukae nao watu umekaa nao, haujaweza kusoma akili yao ujue wanataka namna gani. Angalia yule mfugaji wa ng'ombe, anajua hii ng'ombe kama sina chakula sitakamua. Hii ng'ombe kama sina chumvi sitakamua. Hii ng'ombe kama ndama haiko hapa sitakamua. Amen. Ndio Hosea anasimama anasema, hao watu wangu wanaangamizwa tu kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu hao watu wamesahau maarifa, mimi Mwenyezi Mungu nitasahau watoto wao. Sasa wewe ile maarifa unakataa kufuata, kile unatafuta ni laana kwa watoto wako. Utafikiria mtu aliroga watoto wako wasipate kazi, wasioleke, wasifanye nini? Kumbe ni wewe unaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Amen. Tafuta yule mtu amezaliwa akiwa kipofu toka tumboni mwa mama yake. Yohana 9 mstari wa kwanza. Huyu mtu amezaliwa akiwa kipofu toka tumboni mwa mama yake. Anakwendanga kwa kupangaisha tu. Njia iko hapa. Anaenda hivyo kwa kutafuta tafuta miaka yote. Ama apate mtu amshike mkono, amsongeshe sehemu nyingine. Sasa siku imefika ya huyu mtu kufunguliwa. Yule mtu anaitwa Jesus. Yule tunatarajia kusherehekea birthday yake. Wanafunzi wake wanamuuliza, Kai, ilikuwaje huyu mtu azaliwa akiwa kipofu? Huyu mtu ametenda dhambi ama ni wazazi wake walitenda dhambi? Amen. Yesu anawaambia, no, huyu mtu hajatenda dhambi wala wazazi hawajatenda dhambi. Ni Mungu alikusudia huyu mtu azaliwe akiwa kipofu ili kazi yake idhihirishwe ndani mwake. Na Mungu asifiwe sana. Baada ya Yesu kumaliza kusema hayo, akatema mate, akatengeneza utope. Baada ya kutengeneza utope, akampaka kwa macho na akamwambia, nenda ukaoge kwa ule mto. Bado yule mtu haoni, si ati anaona. Tom, Tom, bado yule mtu haoni, ni kipofu. Akatoka akaenda akafika kwa nilisoma Bible moja ya Ya kabila ya kwetu kwa Kimaragoli inasemanga madavalia. Madavalia ni matope, ni maji kapo lakini matope matope. Sasa amempaka matope tena namtuma aende anawe kwa matope. Na si ati huyu mtu hajajua. Anajuanga watu wakiongea. Aoni lakini anasikia watu wakiongea, kai leo maji imeisha mahali fulani, itabidi muende mchote tu maji kwa matavalia huko. Amen. Amen. Sasa wanaenda wanachota, wanang'ang'ana, wanatengeneza tu maji. Huko ndo alienda akaoka. Alipooka, akitoka huko alikuwa anaona, alikuwa anaona. Amen. Alikuwa kipofu lakini alikuwa anaona. Baada ya kuoka, upofu ukamwondokea, akaanza kuona. Sasa swali langu ni hili, na kama angelikataa kwenda? Amen. Kama angelikataa kwenda, mtu apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Hapo ndio Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Yeye alifuata maarifa akaenda. Akaoga. Alipooga alitoka huko akiwa anaona. Bible inasema watu waliomjua hawakumjua. Wakaanza kuulizana, na huyu si ndio ile alikuwa kipofu? Si ndio ile alikuwa haoni? Sasa mpaka mwenyewe akasikiliza akasema, sasa mnaongea juu yangu kwa nini? Hapana, hatujaongea kwa ubaya. Tujaongea kwa ubaya, tumekuwa tunafananisha ni wewe ama sio wewe, mimi ama si mimi, mnamaanisha nini? Pole lakini wacha tu, pole lakini wewe ndio ulikuwa kipofu ama ni ndugu yako anakuanga kipofu? Akasema ni mimi nilikuwa kipofu, mnatakaje? Kusema kai, wewe ndio ulikuwa kipofu na imekuwaje unaona? Akasema yule mtu anaitwanga Yesu amenipaka matope kwa macho. Amen. Amen. Na akanituma niende ninawe. Vile nimenawa nimetoka kule ninaona. Hawakuamini, wakakimbia mpaka kwa wazazi, wakauliza wazazi, huyu ndio mtoto wenu? Wakasema ndio. Na imekuwaje ameponywa? Ameponywa na yule Yesu. Kai, yule mtu mbaya ule ndiye ameponya huyu kipofu. Akasema yeah. Sasa wakarudi kwa kipofu, akaambia kipofu, hatunasema nani amekuponya? Akasema Jesus, mwana wa Mungu, Jesus. Musa amesema ita jina Yesu, kile kitu kinaendanga. Na wakati mwingine kinarudingi mara tatu kikuwa kimeshiba. Kama hujaelewa, mapepo huwa inashiba, inajianga. Inasema leo ni vita. Mama habari? Obendi. Unatembea ama bado una shida? Hebu ruka kidogo. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Pika, pika makofi. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka. Amen. Amen. Alikuwa hapa Jumapili akasema kai, ai. Ama sio yeye? Yeah. Ni wewe? Ama si wewe? Amen. Alitamani hata wakati anaona Apostle Ng'ang'a anaambia mtu kwa TV fanya hivi na anaanza kutembea. Yeye akajaribu akakataa. Lakini sasa akiwa hapa hey, hapo ndio unasikianga Pastor Waweru ameamka anasema Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ate oh we munene, we munene. Aya ate Yesu wasena huila. Na Mungu asifiwe sana. Kwa kuwa wewe umeisahau sheria yangu, nami nitawasahau watoto wako. Tengeneza kama mkutano waangalie sheria ya Mungu naifuata ama umeiacha. Vile ulianza ndio vile huko, ama kuna mahali umekosea. Sasa haka kama mtu kakatoka kwa kanaona. Kalipotoka kule kanaona. Sasa wale Mafarisayo wakamwendea wakamwambia, usimpe huyu mtu utukufu ati yeye amekuponya. Hakuna haja, huyu mtu ni mtenda dhambi. Kipofu alikuwa na msimamo wake. Naomba kupatikana na watu wenye msimamo kama kipofu. Amen. Huyu mtu ni mwenye dhambi sijui. Huyu ni mtu mtakatifu sijui. Neno moja ninajua, nilikuwa kipofu ninaona, nilikuwa mgonjwa nimepona. Amen. Nilikuwa mgonjwa na nimepona. Nilikuwa sina kazi na niko na kazi. Amen. Amen. Wacha kuhangaika ati sijafaulu kwa sababu sijaonana na bishop. Bishop hakupatikana Tuesday, oh Thursday nilichelewa. Hiyo achana nayo. Sikia maandiko yanasema namna gani? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Huyu mtu anaitwa Naamani. Kuna watu wamepuuza watu wadogo wadogo na mpaka leo hii wanaumia. Iko siku moja nilikuwa na hii gari yangu, mimi peke yangu tu ninaendesha nikiwa peke yangu nakimbianga kama kifaru. Kama nimebeba watu naenda pole pole. Lakini nikiwa peke yangu nafunganga mshipi, naweka mshipi naiba. Amenikumbuka baba. Amenikumbuka baba. Na niko chonjo ninachunga. Shu shu shu. Sa kwenda kama mtu kakatokea mbele kakasimamisha kwa rough road. Kakasimamisha kuangalia ni mtu mchafu, mtu mrefu. Basi nikaweka breki, wiu, nikasimama. Niliposimama akasema, baba, pole. Usinione mimi ni mrefu na sitaki kukuomba chochote. Kule unaenda huko njia imefunga. Njia imefungwa haipitiki. Sasa kwa nini wanatengeneza bridge? Nienda aje? Wale wanajua ile njia ya Mumias, ilikuwa pale Mumias ndio uende kutokea kunaitwanga hapa Harambee, ndio uende sasa ile junction Mayoni. Kulikuwa na daraja hapo ilikuwa inatengenezwa. Ilikuwa inatengenezwa. Sasa nikasimama. Kaniambia hakuna njia, sasa utaenda hivi vichorochoro alafu utapita pale utokea hapo. Okay. Sasa nikasema hawezi kujitokeza tu kunisimamisha. Kama bado nafikiri, akasema unaona wale ni wajinga, niliwaambia wameenda ndio wamegeuka. Basi nikageuza gari nikamwambia asante, nikatoa 50 bob nikamwambia kama umeelewa basi enda toa ndoko. Na Mungu asifiwe sana. Nikaenda. Sasa kama ningepuuza huyo, na Mungu asifiwe sana. Ndio Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sasa Naamani kukapatikana na kamsichana mbochi maid, nikafungwa, akaja enda kwa sababu kalipata visa, kalitekwa nyara, kakapelekwa kule sasa kama mfungwa, na wakaangalia wakasema aka kanatosha kufanya kazi kwa nyumba ya mfalme jemedari. Niliuliza swali, sijui kama mlipata jibu. Oh, mlipeana jibu siku hiyo. Lakini kizungu ikaenda directly kwa Kiswahili, lakini hakukosea. Vitamins kwa Kiswahili ni vitamini. Sasa tunaona, nafikiri alisoma vitamins na vitamini. Amen. Si hiyo ni karibu sawa tu, vitamins, vitamini. Na Mungu asifiwe sana. Sasa huyu Naamani mwenye ukoma aliposikia oh, Israeli, basi akaenda kwa mfalme. Yeye hakuwa mfalme, alikuwa jemedari. Kenya hii mfalme ni Ruto, alafu yule anasimamia polisi. Silipata kama mkono tu. Kuna yule mtu mwingine amepewa hiyo ministry anaweza simama aseme Kayole watu wafunikwe viboko, masaa 4 wasipatikane kwa nyumba. Masaa nje. Yeah? Kindiki. Ai. Sasa mnapenda kugoogle, hiyo mtagoogle. Na Mungu asifiwe sana. Minister ni nani hapo? Mimi natafuta minister sasa, msinipe jina. Minister ndio nani? Sasa huyo anaweza simama tu na aseme Kayole kuanzia saa 1 watu wawe na itakuwa hivyo. Usipolala utapata majibu tu. Sasa ndio vile alikuwa kama Naamani, jemedari mkuu. Na Mungu asifiwe sana. But ugonjwa ya ukoma ilimfikia. Sasa akakimbia kwa mfalme. Akaambia mfalme, nimeambiwa kule Israeli kuna mtu ataniponya. Naye mfalme akasema, nitakuandikia barua kwa mfalme wa Israeli. Amen. Nitakuandikia barua kwa mfalme wa Israeli. Yaani uingie bila vizuizi. Akaingia bila vizuizi. Amen. Akaenda kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alipoangalia barua akasema, kai, akararua mavazi. Kwani mimi ni Mungu wa kuponya mtu kama huyu? Hii ni matatizo inakuja mbele yangu. Naye nabii akasikiliza. Oh, nabii akusikiliza leo. Nabii akusikiliza leo. Nabii akusikiliza leo. Nabii akasikiliza kilio cha Naamani. Naamani anafikiria atapona, kumbe ameenda kwa wrong side. Amepotea njia. Na kwa sababu Mungu alikuwa ametaka Naamani apone, akaenda akaambia nabii, kuna kamtu kanahangaika kanaitwa Naamani. Haleluya! Nabii akatumana kwenda muita Naamani ajue kuna Mungu Israeli. Naamani akiwa anajiuliza maswali, mtumishi amefika. Unaitwa Naamani upone. Huku ndio Israeli. Naitwa na nani? Na mtumishi, mtumishi. Kwa mtumishi. Akifika kwa mtumishi hakuonana hata na mtumishi. Wacha wewe ambaye unang'ang'ana kuonana na mtumishi. Naamani hakuonana hata na mtumishi. Naamani alisikiliza mtumishi, mtumwa wa mtumishi. Kiasi. Sijui ndio William ama ndio Waweru ama ndio Jackie ama ndio Johnston ama ndio Deacon, sijui. Na Mungu asifiwe sana. Nimegombanisha karibu watu wawili watatu. Mko na watumishi hapa. Mmekuwa na maono, mjawaambia, mnakimbia bishop niko na maono. Wale wamekuongoza ndio wale natakana waambie maono. Iwashinde wakimbia waseme bishop, kuna kamtu kameota hii ndoto tumeshinda utafsiri. Na Mungu asifiwe sana. Yule mtu uko na yeye karibu asuluhishe hiyo maono yako. Na Mungu asifiwe sana. Watu wangu wataangamizwa kwa kukosa maarifa. Amen. Sasa Naamani alipofika papo hakuona mtumishi. Lakini tuangalie alipona ama hakupona. Soma Bible, labda masomo yangu ni kidogo sielewi. Lakini Naamani hakuonana na mtumishi. Naamani mtumishi alitumana, enda ambie huyo Naamani aende ajichome kwa mto Yordani mara 7. Hata hakutoa sadaka. Watu wewe unaniambia nimekosa kusaidiwa kwa sababu nilikuwa kwa kanisa fulani, nikakuwa mahali fulani, sikusaidiwa kwa nini? Sina pesa. Naamani hakutoa pesa. Naamani hakutoa pesa. Oh! Naamani akasema, sasa hii ni wana. Mimi nilifikiria huyu mtu wa Mungu atakuja anishike shike na kuniombea Mungu wake nipone. Ananituma katika mto Yordani. Kule nilikotoka kuna mito bora kushinda Yordani. Hata kwangu niko na swimming pool. Shangenituma hata kwangu. Lakini siri ilikuwa ni ajichonye kwa mto Yordani. Yordani iko hapa. Yordani iko hapa. Ingia maombi siku 7.
Wa Mungu na uongo. Yaani mtu anaingia kwa ofisi yangu na uongo. Anataka kupona na ameweka uongo mbele. Mungu mgani? Labda miungu. Bishop, niombee, ninakimbia mahali kwenda kuona kipindi fulani kwa TV. Ndio mahali anakimbia. Utapona vipi? Na Mungu asifiwe sana. Bishop, ninaombanga, na yeye mwenyewe anajua ombangi. Anaona ni bishop anadanganya, kumbe anajidanganya mwenyewe. Amen. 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 Sema tu nilianguka. Siku hizi hata nikitaka kuomba siwezi, nasikia nanyongwa. Utasaidiwa. Maana mimi najua kuna kitu kiliingia ndani mwako na kikaondoka. Kama wewe hujaelewa ni kitu gani kiliondokaje, sasa sema ukweli, siwezaki kuomba. Tuanze kufuata laini, tujue ulipotelea wapi, uliangukia wapi, usaidiwe. Amen. Amen. Sasa Naamani akakasirika. Lakini bahati Naamani alikuwa ametembea na watumishi wake, wakampembeleza, wakamwambia, kai mkubwa, huyu mtu hajakuomba chochote. Na huyu mtu angesema hata tuache hii magari, wewe ungewacha. Huyu mtu angeitisha hata milioni 1, ungepigia bosi yako simu upeane milioni. Lakini angalia huyu mtu hajaitisha chochote. Oh, ni hivyo tu. Kweli. Amesema aje? Mara 7. Yaani kuingia tu du, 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 1, du, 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 mpaka 7 nitapona. Ukweli wakasema yeah. Ni hivyo. Watu wengi wameambiwa hivyo. Basi akaenda. Alipoenda kapata, oh, hii ndio Yorodani. Kaangalia ni chafu. Kuna watu hapo wanaogaga maji baridi moto. Na Mungu asifiwe sana. Sasa mpatie baridi. Sijui wenyewe mnajua vile mnaendanga. Mwingine anaweka kwa kichwa alafu sasa wache iwe ile ya shower. Unaweza fikiria kashimo kapatikana kwa kona hapo. Wangeweka CCTV huko tukuone. Na Mungu asifiwe sana. Hapo ndio mimi husema pastor, Mungu amenipenda. Mimi ni sijui nijiita neutral ama ni iwe baridi iwe moto, mimi niko sawa. Naenda tu. Hata niambie ni baridi, napenda sana hiyo baridi. In fact nyanya yangu aliniambia ukioga maji baridi hauzeekangi. Na ndio unaona watu wananiita kijana na mimi ni mzee. Na Mungu asifiwe sana. Kuna watu hawezi oga maji baridi, lakini mimi hapana, uliza mama. Iwe baridi iwe moto, mimi niko sawa. Hata uweke ilale nje. Ile mnaogopanga inalala nje. Inakaa imetoka kwa fridge. Hiyo mimi niko sawa nayo tu. Mungu alinibariki na mwili mzuri. Na kuna mwingine akipita kwa hiyo maji atakuwa mgonjwa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Naamani akaenda akifikiria, akifikiria. Sasa ni kama tuseme, nitumie mfano wa nani? Julius. Wewe umeshawahi ogelea? Hujawahi ingia hata kwa maji ukapiga piga tu maji Mombasa? Kwa mto ndogo. Sio ndio kuogelea uliogelea. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe. Dennis anasema nini? Wangapi wameoga kwa mtoni hapa? Walienda tu kwa mtoni wakaoga. Watu wa Nakuru hawananga mtoni sasa. Na Mungu asifiwe sana. Inua tu mikono juu hivyo vile mmeinua. Inua niwaangalie vizuri. Wale wameoga kwa mto. Asante. Frederick na Osinya simama. Alafu mwingine alikuwa Mrs. Kennedy simama. Mwingine alikuwa nani? Movine simama. Sasa nataka leo hii mwende muoge kwa hii mto. Mtaenda? Kwa nini? Ni chafu. Na kama ni ya Mombasa ama ya Kisumu? Amen, tukae chini. Sasa hivyo ndio vile ilikuwa kwa Naamani. Mahali penye anatumwa ni mahali pachafu. Lakini juu ilikuwa ni lazima aende, alienda akasimama hapo, alifikiria sana. Akafikiria, akafikiria, Fikiria. Sasa unajua kwa sababu walikuwa na watu walikuwa wanamwambia enda. Kuna uwezekano hata walifika mpaka wakamsukuma. Ama kando na kumsukuma, mmoja akaruka ndani akasema angalia unaogopa, ndu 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 unaogopa. Basi Naamani akaingia mbio 1 2 3 4 6 7. Kai, nimepona, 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 nimepona. Maarifa. Maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Amen. Amen. Sasa sikia, mji wa Yeriko umefungwa. Mji wa Yeriko umefungwa. Hapana mtu anaweza ingia na hapana mtu anaweza toka. Mungu akamwambia Yoshua, na mji wa Yeriko nimeiweka mikononi mwako, wewe ndio utaokoa. Mimi sasa nifanye tafuta wase. Wase ni kama yule na William na wengine zaidi. Wazunguke ukuta wa Yeriko mara saba kwa siku ya saba, na siku ya saba watakwenda mara saba na kupatikana na wengine hapo kina Julius, wakina Harrison na Pembe. Wanazunguka. Unajua kupona kwa mtu wakati mwingine na kuanga ni kama ile mchezo ya longolongo. Kama hujaelewa uelewe hiyo. Kwani kipofu alipona na nini? Nani haja tumia mkoja hapo kusonga ati tunasonga ugali? Mate ati tunasonga ugali. Sio ni mchezo ya longolongo. Mimi mama, wewe baba, na wewe mtoto. Kama mtoto kanalia, kanasumbua, kanataka baba yake. Ni tutoto tudogo, kumbe wakati baba na mama wanaongea kanasikilizanga. Aka mtoto kangu akanyonye kama kana. Kwani watoto wametoa wapi hiyo? Nilisikia kengine kakaenda kwa mama yake. Mama, si wewe uko karibu kuzaa? Kwa sababu mama fulani alizaa, hata si wewe uko karibu kuzaa. Kai. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kupona kwa mtu inakuwa ni kama mchezo. Maarifa. Ila unasikia umepewa dosi, usichukulia mzaha. Ile dosi ina nguvu. Ile dosi itafanya utafunguliwa. Ile dosi itafanya utainuliwa. Unajua walizunguka tu. Wakupiga trumpeta na pembe wanapiga. Julius, unajua ile ya mkono. Ile mnapigana na mkono. Hebu piga nisikie. Ya hiyo. Ya hiyo. Frederick. Nani anakumbuka hiyo jameni? Pastor Johnson. Oso. Eh? Ile inakuwa simama tu ni Pastor Wero. Sasa piga tu kizunguka. Twende twende. Kimsa bwana umesahau. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wangapi walikuwa wanajua na wamesahau? Wasimame. Si kwa ubaya. Simama tu. Mimi naomba mfanye mazoezi mpaka siku ya 31st. Kwa mkesha hapa tutazunguka tukipiga. Hata mimi nitaanza kufanya mazoezi. Hata mimi sijui nimesahau. Asante, tukae chini. Na hii haya, wale wanajua hii wasimame. Sababu hiyo tunakumbuka.
Tena nisimama tu sio. Na Mungu asifiwe sana. Kwani ni Pastor Waweru peke yake? Na Mungu asifiwe sana. Hata hiyo sasa mfanye mazoezi, kutakuwa tena na grupu ya hiyo kwa mkesha. Amen. Jojo, unaikumbuka saa hii? Eh? Mungu asifiwe sana. Sasa tutaangalia yule mtu analia anasema yeye ameomba miaka nenda rudi huwa madhabahu haianguki. Tutamweka katikati na watu watazunguka. Wakizunguka mbio mpaka ile madhabahu ianguke. Amen. Amen. Sasa wazee wa Yeriko wakazunguka mji wa Yeriko kwa siku 7. Walipozunguka siku ya 7 wanafikiria wamemaliza. Nabii akasema enda mara 7 tena. Walipoenda mara ya 7 ukuta ukaanguka, ukuta ukaanguka. Oh, ukifuata maarifa ukuta utaanguka. Ukuta wa magonjwa utaanguka. Ukuta wa masikini utaanguka. Ukuta wa masikini utaanguka. Ukuta wa njaa utaanguka. Maarifa. Maarifa. Watu wangu waangamizwa kwa kukosa nini? Kuna kale kamdudu kengine kanakuanga kasafi sana. Naambiwa ati kalikuanga rafiki na chura. Kanaitwanga thanda ama kanaitwaje? Kana miguu nyingi sana. Eh? Na kako smooth sana. Sasa chura alikuwa anakauliza, wewe imekuwaje wewe uko ni smooth tu usiku na mchana? Kanaambia chura, mimi huenda dukani nanunua mafuta, naenda naweka kwa sufuria. Sasa hajamaliza maelezo ndio huyu afuata maarifa. Chura anauliza, alafu narukia ndani. Mwambie hapana, wewe twende pole pole. Mimi huenda dukani nanunua mafuta. Nikishindwa nunua mafuta naweka kwa sufuria, naweka kwa moto, alafu narukia ndani. Sasa kakachoka, kakasema yeye. Chura akaenda akaweka mafuta kwa sufuria, akaruka ndani. Bila alisikia, basi akatoka ndani. Mwili ikaongeza matatizo. Hakusikia maarifa. Na Mungu asifiwe sana. Hakusikia nini? Maarifa. Mimi huenda kwa kanisa na mimi hutoa tithe kamili. Ndio sababu chakula haijakosekana kwangu. Alafu tena unaenda unachukua. Na Mungu asifiwe sana. Enda uliza baba yako, mama yako kama wako. Wale wako na wazazi watunze na uwashike. Hao watu wana nguvu. Hao watu wana nguvu hata kama alibakia mmoja kama mimi. Leo yule mtu bado ana nguvu. Maneno ya kinywa chake yana nguvu. Ndio Mungu wako wa hapa duniani. Mimi nikaenda nyumbani hata niwe mama hao amekaa wapi na nataka kutoka. Mimi nitaenda mahali hapo nimwambie mama niombee nataka kutoka. Aomba hata tukiwa mahali tuko pale, Mungu anasikia. Wacha kusema ameomba. Unajua kuomba haina formula. Hata kama ataomba usikie ni kama anakoyana. Unajua kuna watu waenda ati anaandika anajifunza kuomba. Akiomba maombi nasikia maombi ni kama alienda training, ni ukweli. Anaweza omba hivyo na hana imani. Na kuna mtu anaweza omba tu akisema, oh Mungu wangu, angalia hao watoto wangu wameanza safari. Oh Mungu wangu, wewe ndio ulinipatia hao watoto. Oh Mungu wangu, wasaidie kwa njia. Oh Mungu wangu, wakutane na baraka. Oh Mungu wangu, wanakimbilia kwa gari ile imetengenezwa na mikono ya Bwana ya wanadamu, wasaidie wafike. Amen. Ina nguvu. Tamani sana washa isipite wiki moja kama mama hajakula hata 50 bob yako. 50 bob tu. Tumia njia yoyote tu hiyo 50 bob imfikie. Atamke maneno ya baraka kwako usiku na mchana. Baraka ziko, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Esau na Yakobo. Aka kamtu kamezeeka ambaye ndio baba yao kanataka kukufa. Mwanangu, najua macho yangu sasa ioni. Ehe, baba unasemaje? Enda mawindoni, tafuta chakula kitamu kila nipendacho, nile moyo wangu uridhike, nikubariki. Oh. Maarifa hakuna kwa Yakobo, kwa Esau. Akili ndogo, anaenda kutafuta, amesahau. Tumia kile uko nacho upate kile unataka. Mswahili anasemaje? Fimbo ya mbali haiui nini? Nyoka. Mtu abebe shilingi 100, mwingine 200, mwingine 1000, mlete mnipatie kwa hii mkono yangu. Bishop, nitaenda kutafuta, nitakutumia kesho. Nimeitisha kesho. Nimeitisha kesho. Saa hii Esau anakuwa mjinga mpumbavu. Anakwenda anaanza huyo huyo shwa shwa shwa. Yakobo anatumia ile iko kwa boma, anapeleka baba anakula na kunywa, anawachilia baraka. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tumia kile uko nacho kupata kile unataka. Amen. Tumia kile uko nacho kupata kile unataka. Mimi naona sasa sitatoa hii kwa sababu school fees. Mimi naona sitafanya hivi kwa sababu ya tarehe 25 sijui, tarehe 25 sijui itakuaje. Richard ataendelea kukusumbua. Ndio Lizard ataendelea kukusumbua. Kana kona kyura kora na kyura. Chura ataendelea kukusumbua. Nyau ataendelea kukusumbua. Nyau, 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 nyau. Ile ambayo tungesema tu mapepo mashetani ng'oa. Amen. Amen. Mungu ana uwezo. Kwani Ezekiel 34:25 inasemaje? Ezekiel 34:25. Kuna mtu amefika pale nisomee.
Ezekiel 34:25. Nitafanya nao agano la amani
Nitafanya nawe agano la amani.
na kuwaondoa wanyama wa la amani.
Agano la nini? Agano la nini? Hakuna amani kwa maisha yako. Unaweza kuwa hata unakaa peke yako lakini hauna amani. Unaweza kuwa unaishi peke yako lakini hauna nini? Kwa sababu hauna nini? Chakula. Landlord ndio huyo. Nini na nini ndio hiyo. Sasa Mungu anaweka agano na wewe na ni agano la amani.
Na kuwaondoa wanyama wa mwitu
Na kuwaondoa wanyama wa mwitu
kutoka katika nchi yao, ili kondoo wangu waweze kupumzika nyikani na kusafiri kwa salama.
Sasa wanyama wa mwituni ni maadui. Kondoo ni wewe. Amen. Amen.
Amen.
Kondoo ni wewe. Wanyama wa mwituni ni maadui. Mungu atawaondoa. Akishawaondoa wewe na amani. Na anaweka agano. Agano ndio nini kwa Kiingereza? Na kwa kabila ya kwenu? Nimeweka maagano na Mungu. Sitamuacha milele. Watu wanapooana wanaweka nini? Agano. Na Mungu asifiwe sana.
Nyeshea mvua kwa majira yake.
Nitawanyeshea mvua kwa majira yake. Julius, baraka zitakuja kwa wakati.
Unaofaa. Hazitakuja wakati ambapo umechelewa, zitakuja kwa wakati unaofaa. Ndio mvua kunyesha kwa wakati. But usisahau watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sasa Esau anarudi, baba, nimekuja. Nani mzaliwa wa kwanza? Kai ilikwenda. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu wa uwezo. Oh, mwingine. Hakuna Mungu wa uwezo. Oh, mwingine. Hakuna Mungu wa baraka. Tuseme hakuna Mungu wa uwezo. Moyo wangu wakutamani, semeni Yesu ni Baba. Oh, semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Mambo mengi umenitenda, maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Nilizaliwa kwa matatizo. Tengeneza sauti. Nilizaliwa kwa matatizo. Nilizaliwa kwa matatizo. Nilizaliwa kwa matatizo. Nililelewa kwa matatizo. Nililelewa kwa matatizo. Mama yangu anakupenda. Mama yangu anakupenda. Mama yangu anakupenda. Mama yangu anakupenda. Alisema nikuabudu. Alisema nikuabudu. Alisema nikuabudu. Alisema nikuabudu. Na nimekuja kukuabudu. Nimekuja kukuabudu. Oh, nimekuja kukuabudu. Nisikilize kama mtoto. Nisikilize kama mtoto. Nisikilize kama mtoto. Nisikilize kama mtoto. Nisaidie kama mtoto. Nisaidie kama mtoto. Nisaidie kama mtoto. Nisaidie kama mtoto. Moyo wangu una huzuni.
Mtoto. Oh! Nisaidie kama mtoto, nisaidie kama mtoto, nisaidie kama mtoto. Na moyo wangu una huzuni, moyo wangu una huzuni, moyo wangu wa kulia. Maadui wanitafuta, maadui wanitafuta, maadui wanitafuta, na wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza. Oh! Na bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza. Fungua kinywa chako, mwambie tu Bwana, bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza. Na ushike ngao na kikao, ukapigane na wale wanaopigana nami, ukapigane na wale wanaopigana nami. Kwa ndoa yangu ninakungoja, watoto wangu ninakungoja, kwa nyumba yangu ninakungoja. Maadui wakiinuka, Jehova unipiganie, Jehova unipiganie, Jehova uwasambaratishe, Jehova uwasambaratishe maadui wote watakaoinuka kutaka kupigana na mimi, na wewe uwasambaratishe, na wewe uwasambaratishe, na wewe uwatasambaratisha silaha zote za shetani zitakazoinuka kinyume na maisha yangu, na wewe uwasambaratishe, na wewe uwasambaratishe, na wewe uwasambaratishe maadui zote. Ninawavuruga nguvu za kuzimu, ninavuruga zote. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, lilia Mungu kwa ajili ya maisha yako, mwambie akusaidie, akutetee, akuondolee laana, akuondolee mahangaiko, akuondolee laana, akuondolee mahangaiko. Jehova asambaratishe mipango zote za shetani, Jehova asambaratishe. Oh, mwite Bwana. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akupiganie. Ni wapi uliangukia? Mungu akusaidie. Ni wapi uliangukia? Mungu akupiganie. Ni wapi uliangukia? Mungu akutetee. Ni wapi uliangukia? Mungu akupiganie. Maadui wote, Mungu awasambaratishe, Mungu awasambaratishe, Mungu awasambaratishe, Mungu awachanganye, Mungu awachanganye maadui zote wanaopigana na wewe. Mungu akupiganie, Mungu awasambaratishe, Mungu awasambaratishe kila aina ya madhabahu iliyoinuliwa kinyume na maisha yako, kinyume na watoto wako, kinyume na nyumba yako, kinyume na nyumba yako. Oh, Mungu akupiganie, Mungu asambaratishe, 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 avuruge wote kikao cha waganga na wachawi, mikutano yote Mungu avuruge maroho ya nyoka, Mungu avuruge maroho ya waganga, Mungu avuruge, Mungu avuruge, achanganye maadui wote, achanganye maadui yote, maadui wote ninawachanganya, ninawachanganya, ninawachanganya maadui wote, nawasambaratisha, nawasambaratisha, nawasambaratisha. Damu ya ukoo, damu ya ukoo, damu ya ukoo, naisambaratisha, naisambaratisha. Oh, kila aina ya vikao vinaokaa kinyume na maisha yenu, kinyume na maisha yao, nasambaratisha hiyo vikao yote, nasambaratisha hiyo vikao yote, nasambaratisha, nasambaratisha, nasambaratisha. Oh, kila aina ya mipango iliyopangwa kinyume na maisha yako, kinyume na watoto wako, kinyume na ndoa yako, nasambaratisha, nasambaratisha yote, nasambaratisha yote. Falme ya shetani, madhabahu yote inayozungumza kinyume na maisha yako, na Mungu aisambaratishe, na Mungu aisambaratishe, Mungu aisambaratishe, Mungu aisambaratishe. Vikao vya waganga na wachawi ninavuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote, vuruga yote. Mikutano ya Sauti za waganga, sauti za wachawi, nanyamazisha, nanyamazisha. Oh, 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 oh. Furuga yote, furuga yote, furuga yote, furuga yote, furuga yote, furuga yote, nanyamazisha yote, nanyamazisha yote, nanyamazisha yote, furuga ndio hiyo, furuga yote, mikutano yote, vikao vyote vya waganga na wachawi, roho ya umasikini, uharibifu wa mimba, roho ya utasa, furuga, furuga yote ikwende, furuga, furuga yote ikwende. Kanyaga, kanyaga, iko chini ya miguu yako, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya asma, magonjwa ya alsa, tunakateti tirairaira karigarwa baba, kanyaga yote yote, kanyaga yote yote, kanyaga yote yote, inakwenda, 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 umasikini inakwenda, magonjwa yote, kanyaga, kanyaga, sambaratisha magonjwa ya kichwa, ya tumbo, ya miguu, roho ya unyang'anyi, roho ya wizi, roho ya umasikini, furuga, furuga yote, furuga yote, furuga yote. Jehova akupiganie, Jehova wachanganye maadui wote, Jehova wachanganye maadui wote, Jehova wachanganye maadui wote, Jehova wachanganye maadui wote, Jehova wasambaratishe, awasambaratishe vikao vyote vilivyokaa kinyume na maisha yao. Kanyaga, kanyaga yote, sambaratisha yote, sambaratisha yote, sambaratisha yote, sambaratisha yote. Maadui wameinuka, wamekuwa kama wanyama wakali. Kanyaga yote, furuga yote, furuga, furuga yote, furuga yote, furuga yote, furuga yote, inakwenda, inakwenda yote, inakwenda. Roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya chura, kemea. Kila mipango iliyopangwa kinyume na jamii yenu, kinyume na watoto wako, kinyume na ndoa yako, laana za kina shosho, laana za kina babu, na furuga zote, na furuga zote, na furuga zote, umasikini, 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 nang'oa, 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 nang'oa. Roho za majini, roho za nyoka, roho za majini, roho za nyoka, roho za chura, roho za nyoka, roho za chura, angamiza zote, nafuruga zote, nafuruga zote, nafuruga zote, nafuruga zote. Ng'oa, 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 ng'oa. Roho za watu waliokufa hawakulijua neno la Mungu. Roho za watu waliokufa waliishi kwa mateso, waliishi kwa mahangaiko, hawakukuwa na amani hata kwa ndoa zao, hata kwa miili zao, walikuwa na maugonjwa usiku na mchana, waliteseka, walihangaika. Leo hii tunafuruga, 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 tunafuruga. Ng'oa, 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 ng'oa.
Jina la Yesu Kristo.
Walifanya kazi na hawakulipwa, walifanya kazi na hawakufurahia kazi ya mikono yao, walifanya kazi wakahangaishwa usiku na mchana, waliishi kwa kuteseka usiku na mchana, waliishi kwa kilio. Siku ya leo tumekamata hiyo madhabahu yote, madhabahu ya kina shosho, madhabahu ya kina anti, madhabahu ya kina babu, tunachanganya yote, tunafuruga yote. Ng'oa, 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 ng'oa.
Jina la Yesu.
Roho za umwagaji damu njiani, roho ambazo zimepanua vinywa kwa njia ili kumwaga damu ya watu, ili kumwaga damu ya watu, roho zilizoinuka ili kumwaga damu ya watu, tunazifuruga, tunazifuruga. Ng'oa, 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 ng'oa.
Katika maeneo mbalimbali wazingirwe na ukuta wa moto, wanaobaki hata Nairobi wazingirwe na ukuta wa moto. Ulinzi unaotoka kwako ukaonekane Mungu wangu, ulinzi unaotoka kwako ukaonekane Jehova. Milango zilizofungwa Jehova fungua, milango zilizofungwa Jehova fungua, Jehova fungua, Jehova fungua, Jehova fungua. Wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, tangu sasa na hata milele. Wafundisha hata kushika maarifa, wafundisha hata kusikia sauti ya Mungu, wafundishe zaidi ya mimi mwanadamu, wasaidie na waongezee imani maradufu, wakutana na miujiza yao, wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, tangu sasa na hata milele. Na kila mmoja aseme amen.
Amen.